Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Tukiwa katika mwendelezo wa kuandalia hikma na maneno ya Amiri al-Mu'minina katika Nahjul Balagha, anasema Amiri al-Mu'minina alayhi salam katika Hikam 244, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila neema ana haki. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila neema ambayo amemneemesha mwanadamu, neema hiyo Mwenyezi Mungu ana haki. Kama Mungu amekupa miguu, basi ana haki katika miguu hiyo. Mungu amekupa macho, ana haki katika macho hayo. Mungu amekupa utajiri, basi ujue kwenye utajiri huo kuna haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye ataitekeleza haki hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia neema hiyo. Yule ambaye ataitoa ile haki ya Mwenyezi Mungu katika hiyo neema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia neema hiyo. Na yule ambaye atafanya ubakhili, atafanya upungufu, hatotekeleza ile haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema hiyo, basi kuna hatari ya kuondoka. Mwenyezi Mungu ataiondoa neema hiyo. Amir al-Mu'minin anasema inna lillahi fi kulli ni'matin haqqa, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila neema ana haki. Kwa hiyo mtu ambaye Mungu amekupa mali, usifikirie mali hiyo ni yako tu. Kuna hukuki za watu, kuna sadaka, kuna zaka, kuna khums. Tuangalie zile haki za Mwenyezi Mungu tuzitekeleze kwa wale wahusika. Inna lillahi fi kulli ni'ma haqqa faman addahu zadahu minha, yule ambaye ataitekeleza ile haki Mwenyezi Mungu atamzidishia. Pengine kule kuibiwa unakoibiwa na wafanyakazi wako, sijui moto umeingia, sijui gari limetafishwa, kwa sababu hutekelezi haki za Mungu. Kwa hiyo Mungu anaiondoa neema, anaipunguza. Utajiona mimi nina mikosi bana, kila mwaka lazima niibiwe. Ndiyo, kwa sababu hutekelezi haki za watu. Mimi nina mikosi, lazima kila mwaka lazima nipate shoti. Ndiyo, hiyo shoti ni haki za watu, Mungu anazitoa kwa njia nyingine. Waman kassara anhu khatara bizawali ni'ma, yule ambaye atafanya taksir, atafanya uzembe, atafanya upungufu, hatotekeleza ile haki ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiondoa hiyo neema kwa mtu huyo ambaye hatoi haki ya Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.